Tanzania ina aina mbalimbali za madini muhimu na ya kimkakati, hali inayovutia mataifa mbalimbali yenye nguvu ulimwenguni kuvutiwa kuja kuwekeza kwenye sekta hiyo na kukuza jina la Tanzania duniani. Hayo yamebainishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati akishuhudia utiaji saini wa mikataba ya makubaliano, Framework Agreement, kati ya serikali na kampuni tatu za madini kutoka nchini Australia, hafla iliyofanyika Ikulu Chamwino jijini Dodoma.
Tanzania tumejaliwa kuwa na madini hayo muhimu au muhimu sana na ya kimkakati kwa maendeleo ya dunia katika karne hii. Tuseme alhamdulillah. Na hiyo imeifanya nchi yetu kuangaliwa au kutamaniwa na wawekezaji wakubwa duniani. Hivi karibuni wakati wa ziara Mheshimiwa Kamala Harris, makamu wa rais wa Marekani, tulizungumzia pia umuhimu wa madini haya na tulizungumza mradi wa nikeli wa kule Kabanga pamoja na kiwanda cha usafishaji madini kitachojengwa Kahama. Sasa ni madini haya ambayo yanakuza jina la Tanzania duniani na hata nchi zenye nguvu duniani sasa zinaangalia Tanzania. Katika siku zote au katika siku zijazo, nchi yetu itakuwa kitovu cha uzalishaji na usafishaji wa madini haya na hivyo kuweza kuvutia uwekezaji mahiri. Vile vile kwa kutumia nafasi yetu kijiografia ambapo tumezungukwa na nchi 8 ambazo baadhi yao hizo nchi zina madini kama haya yaliyopo kwetu. Kwa hiyo fursa hiyo itatufanya Tanzania kuzidi kutunufaisha, hasa kwa kuwa tutakuwa na viwanda vya kuchakata madini hayo hapa, lakini pia tuna njia za kuaminika za kusafirisha madini hayo.
Aidha, Dr. Samia amebainisha kuangaliwa kwa umuhimu fursa hizo zilizopatikana ili Tanzania iweze kunufaika na rasilimali hizo za madini.
Sasa fursa hizi au jaala hii tuliyopewa na Mungu tusiichukulie kwa wepesi, bali itupe umakini mkubwa katika kuchagua nani wa kushirikiana naye katika kuvuna rasilimali hizo tulizobarikiwa na Mungu na tunazozawadiwa na mama yetu Tanzania kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Awali akimkaribisha Rais Samia kwenye hafla hiyo, Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko amesema ukuaji wa sekta ya madini kwenye mchango wa pato la taifa umeongezeka na kuchangia asilimia kubwa ya pato hilo kwa malengo ya taifa.
Ukuaji wa sekta ya madini kwenye mchango wa pato la taifa kwa kipindi kifupi umeongezeka sana. Wakati wa mwezi Julai mpaka Septemba mwaka wa jana, sekta ya madini imeshachangia asilimia 9.7. Tumebakiza asilimia 0.3 ili kufikia lengo ambalo Mheshimiwa Rais limewekwa kwenye malengo ya taifa. Sekta hii Mheshimiwa Rais umeilea, imeendelea kuwa tegemeo kubwa kwenye mauzo ya bidhaa nje ya nchi na kutuletea fedha za kigeni hapa nchini. Miradi hii yote ambayo leo Mheshimiwa Rais umeshuhudia ikisainiwa italeta mtaji kutoka nje ya nchi jumla ya dola za Kimarekani milioni 667. Hii ni miradi mikubwa na jambo la maana sana Mheshimiwa Rais, wakati dunia inahangaika kutafuta madini ya mkakati, miradi yote tuliyosaini leo hapa ni madini ya mradi ya kimkakati ambayo dunia inahitaji.
Nikushukuru sana kwamba leo tunatia saini mkataba na makampuni matatu ya madini muhimu na madini ya kimkakati, na yako makampuni mengine manne ambayo mazungumzo yamefika hatua ya juu. Inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda, sherehe kama hii itafanyika tena, kama walivyosema wawakilishi wote wa makampuni ambayo leo tunatia saini nao. Mwenyezi Mungu amekuwa mwema sana kwa Tanzania kutupa madini yenye thamani kubwa na adimu. Na leo wakati dunia inapambana na hali ya mabadiliko ya hewa na tabia nchi, madini haya ya Tanzania ambako binadamu wa kwanza Mungu aliwaweka, leo tena itaisaidia kuiokoa dunia ili iwe salama zaidi.
Thank you, Madam President, and your government to sign the framework agreement here today. We look forward to working with your government under this new partnership development. Our company, EcoGraf, formerly known as Kibaran Resources, have been working in the Yalango district for the last 10 years. In mid-2017, we had completed all the technical work And due diligence for the development of Epanko, meeting the Equator Principles standards to our lenders, which included Germany's KfW IPEX Bank.